Watuzalu lghaflatu, na kunaondolewa huku kughafilika, bihudhuri lmawaidhi wa majalisi tadhkiri, kuhudhuria sehemu za mawaidha na sehemu za ukumbusho. Tunapokuwa na sifa ya kuhudhuria, maana yake kuenda sehemu ambazo zinatolewa mawaidha na sehemu ambazo zinatolewa ukumbusho, inakuwa ni chanzo na sababu kuzinduka na kutia akili ya kwamba hapa duniani sio salama, duniani tunapita. Fa innaha sababun liriqati alqulubi wa izalati ghaflatiha, jambo la mawaidha, jambo la kuhudhuria sehemu ya anayetajwa Allah jalla fi ula ni sehemu ambayo itakuwa chanzo na sababu kuufanya moyo wako uweze kuwa laini na utoke katika pale ulipoghafilika na kusahau kwa nini upo kwenye ulimwengu kama huu. Walidha, na kwa ajili hiyo, amara Allahu nabiyahu, Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake bitadhkiri, kuwakumbusha watu, walmauidhati, na kuwapa mawaidha watu. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume Muhammad, wadhakir Muhammad, kumbusha, wape mawaidha umma wako. Fa inna dhikra, hakika ya jambo la kukumbusha, hakika jambo la kuwapa umma wako mawaidha, tanfa'u lmuminin, kuna kwenda kuwafaa wale ambao watakuwa ni waumini, wanamuamini Allah jalla fi'ala. Na ndio maana yule mwenye imani mawaidha yanapotolewa macho yake hububujika machozi, kwenye moyo wake huingia ukubwa wa Allah jalla fi'ala, kwa sababu yuko tayari kukipokea na kukumbuka kwa nini yuko kwenye dunia na anatakiwa afanye. Kaangalie Suratu Dhariyati aya 55.